Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Africa Magic. Leo tuna 1 2 3 kubwa kuliko Baba Levo ndani ya Kigoma Town. Ebane, nikiongelea Kigoma Town, Kigoma mjini. Huyu ndiye mbunge ambaye ameteuliwa upya baada ya kukosa kura za maoni, lakini CCM waliona kazi yake wakasema we lazima ushike nafasi. Je, utajiuliza aliyekuwepo pale, aliyekuwa amepita ameenda wapi? Linabaki kuwa swali. Baba Levo ametimba ndani ya Kigoma, watu wamefurika, amepokelewa na maelfu ya watu kama vile rais. Kweli mwamba anapendwa na anakubalika. Je, anaiweza siasa? Aidha anaye sukuma twende? Maana wapo wengine ambao wanapelekwa kwenye maswala kama haya, aidha mtu anaweza kujinadi mimi naweza kufika bungeni akawa hana hoja, lakini inaomba hekima. Huyu Baba Levo ambaye tulikwenda kumzoea, mzee wa lutumbo wazi, mzee wa kujiviningita, masuala ya kama unavyojua chawa Diamond Platnumz. Je, leo hii tutakwenda kumuona bungeni akiwa anawakilisha Kigoma mjini, njia aidha ngazi ya upande wa CCM, kitu ambacho anakwenda kuchuana na Zitto Kabwe ambaye ni mwanasiasa nguli na ni mpambanaji mwenye kubobea na kujua sheria. Je, Baba Levo ana lipi la kupambana? Na anadai kwamba katika sera zake kwamba yeye anakubalika na wananchi, wananchi wanamkubali. Anachokifanya yeye anajua, hajakuja kusukumwa, bali yeye amekuja kuifanya kazi. Wananchi kweli wamempokea, mapokezi makubwa sana kiasi kwamba kama vile mfalme, naye amesema kwamba anakuja kuwatetelea watu, kutetelea zile haki za watu, kamata kamata sijui na nini, ni lazima ataipeleka bungeni na litashughulikiwa. Kumbuka kwamba CCM inatengeneza mizizi iliyokuwa bora. Hapo ndipo CCM wanafanya kazi, wanaonesha kwamba wanajua. Africa Magic inapatikana USA, chaneli yako inapatikana viunga vya USA, lakini leo tupo katika kujadili Baba Levo. Leo ametimba na kundi la watu, maelfu ya watu ndani ya Kigoma. Watu wamefurika kana kwamba wanajiuliza huyu ni nani? Ni yeye Baba Levo, yule ulikuwa kimzoea kuwa chawa, akitumika kwenye kampuni mbalimbali, akijinadi kwamba Diamond ndiye baba yake na Zuchu ndiye mama yake. Leo anakwenda kukabidhiwa rungu la ubunge. Vipi, matarajio ni yapi? Kigoma ni mkoa ambao unajiweza, una vitu vingi hivyo, una bandari ya maboti, bandari ya kawaida, una kila kitu ambacho kinastahili kuwepo. Uwanja upo, tuseme kwamba uwanja upo, bandari zipo mbili, vile vile tukiingia njia ya reli ipo, stendi kubwa ya mabasi ipo. Kwa hiyo Kigoma ni watu ambao wanakamilisha kila kitu, lakini bado ngali mji ambao hauna kiwanda chochote kile cha kusema kwamba hiki ni kiwanda, aidha hivi ni viwanda ambavyo watu wanaweza kujivunia. Ni miongoni mwa mikoa ambayo inaingiza pesa nyingi. Ukiangalia Dar es Salaam, unakuja Mwanza, unakuja Arusha, lazima uichukue Kigoma. Hizo ndo sehemu kubwa ambazo pesa zinaingia kama vile majani, kulingana na vitega uchumi na kuwa karibu na boda zile Burundi, Kongo. Hivyo wanakuwa ni watu ambao mara nyingi sana wamejizatiti. Lakini leo Baba Levo anakwenda kuiwakilisha CCM ngazi ya ubunge. Katika uchaguzi atakwenda kuchuana na Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa ACT Wazalendo. Huyu Zitto Kabwe wengi wanakuwa wanamtamani kwamba awe rais, lakini mwamba ni kichwa na anaijua kweli siasa. Basi tunakwenda kutazama kwamba ufurikaji wa watu unakwenda kumpa Baba Levo kichwa ngumu na kusema kwamba naye lazima aingie bungeni atoe hoja na zisikike. Ni kweli mwamba ni mwongeaji mzuri na ana sauti. Huenda tukakuja kuona makubwa na nafasi ya CCM na utawala wa Mama Samia Suluhu kuwapa vijana nafasi ni mojawapo ya ajenda nzuri kwa kuendeleza vipaji. Kwa kweli mazuri hayataki haraka. Tunakwenda kumwona Baba Levo, ni lazima Africa Magic itawapeni kila dondoo zinazokwenda kushamiri katika ngazi mbalimbali za nini, za siasa, za michezo na vinginevyo. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare link. Hii ni Africa Magic, tuko na mbunge mtarajiwa Baba Levo aliyekosa kura za maoni, lakini CCM waliamua kumteua. Yule aliyekuwa amepita kwenye kura za maoni ameelekea wapi? Hiyo ndiyo siasa, kwamba wewe hauwezi, tunamtaka huyu awepo hapa. Lazima watengeneze mizizi iliyokuwa bora. Ebane mtazamaji na msikilizaji, hayo ndiyo machache ambayo tulitaka kuwa pamoja na wewe. Amepokelewa kifalme. Subscribe na kucomment na kushare linki Africa Magic.